Naona kama gari yetu imejaa na tunasonga kusonga kila siku, tunaongeza watu, watu wetu wana increase, watu wa two term wana decrease. Na kama ni uongo, angalia mtu wa two term anakuja kuongea after mimi, utapata kama akikuja hapa hakuna kitu. Watu wamevumilia tu, lakini wacha niingie kwa mada, Mr. Speaker. Unakuja hapa una compare Linda Wananchi na Linda Ground. Mr. Speaker, namba moja, ukienda soko saa hii, umeenda soko, umetoka hapa, umeenda soko, umepata Oburu Odinga. Hiyo ni point A. Soko A imebeba Oburu Odinga na imebeba Gladys Wanga na imebeba Junet. Eh? Na soko B imebeba Babu Owino wakili, imebeba Orengo wakili, imebeba Sifuna wakili. Haki ya Mungu, utanunua nani? Eh? Mtu gani utanunua ukirudi naye nyumbani mama hawezi kuchapa? Umejua kuna wengine hata ukisupport ndugu yangu, hati unakuja hapa unasema ni Linda Ground. Ground ni hii na living things hii. Raila hakuwa analinda ground, alikuwa analinda wananchi. Leo hii Oburu ameconfuse, anafanya opposite. Oburu, haki ya Mungu, utachapwa, tutakuchapa. Lakini we ni mzee, hatuwezi kuchapa sana, lakini mahali imefika, ndugu yangu, tutakupea viboko mbili mbili, ukienda naye huko Siaya. Mr. Speaker, ni kubaya. Ruto alienda kwao, anaongea na Kipsigis, anamwambia watu wetu chukueni kura, lakini hao watu pale wanamwambia Ruto, hapana, tulikuchagua uende, hatutufanyia development. Juzi juzi hapa mama akaanguka hapa kwa daraja, uliona ule mama alianguka, ule ni jirani ya Ruto ndiye alianguka. Kama jirani ya Ruto ndiye anaanguka kwa daraja, je, ndugu yangu rais mjukuu, wewe utaanguka wapi? Kama ni jirani ya Ruto, Kipsigis Mkale ndiye ameanguka. Kama Munu almost 1 hour sasa ataanguka wapi ndugu yangu? Tunamwambia watu wetu kutoka Luoland, hii ni time yenu ya kukula, na hata kama unakula kula ukijua mahali unaenda kuweka kura ni one time. Sikudanganyi. Umejua hata Mungu amepea shetani nafasi sana ya kuchange. Hata nyinyi bado tumepea tu nafasi ya kuchange. Kuna mahali ikifika tupatane kwa debe basi. We have numbers. Ndugu yangu, ndio ujue ni kubaya. Ukienda Ukambani ni one term. Ukienda Mlima ni one term. Ukienda Luyani 80, 85% ni one term. Atwoli peke yake ndio amebaki na Mudavadi. Eh? Ukienda hapa Rift Valley, Wakipsigis wanasema Ruto we ni one term. Ndugu yangu, enda Kisii. Nimeona Walter anakuja hapa anasema Kisii ni two term. Hata huyu Walter aendi kwa wajaribu basi aende aweke hata rally moja. Hata nywele sauce aendi Siaya, ndugu yangu, Siaya ni one term, na very soon Linda Wananchi tunaenda hapo na utaona. Niliona kama wengine wanasema ati Orengo fai, ati Orengo anakunywa chang'aa. Ndugu yangu, sasa wacha nikupee history ya James Orengo mwenyewe. Coach Jose Mourinho anachezanga mind game masaa ya Ferguson na Wenger. Unajua the reason why Mourinho alikuwa anabeba ligi na FA vile anataka. Wacha nikupee. Huyo ndiye James Orengo mwenyewe. James Orengo anachezanga mind game. James Orengo anajua kukula na watoto. Mr. Speaker, wacha nikuulize swali tu. Wale wako hapo, wale wako na watoto. Ukikula na mtoto yako, mtoto yake anakuacha kwa sahani ama wewe ndio unamwacha? Mr. Speaker, unijibu wewe, watu watoto hapo unijibu. Ukikula na watoto wako, unaacha watoto kwa sahani hata kama hujashiba. Kweli ama si kweli? Na mbona Oburu anataka Babu Owino na Sifuna wamwache kwa sahani? Eh? Joey! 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 Sasa Mr. Speaker, naona watu watoto hapo watakimbia hapa. Wacha niregeze kidogo. Mr. Speaker, hakuna mtu mzuri kama James Orengo. Orengo anajua kukula na watoto. Vile tulishikana na James Orengo hapa, hata sisi sasa unaona kama sometimes tunaweza Linda ya wananchi huko.
Tukitoka huko tunaacha nafasi ya wengine pia wa kuongea.